Tunaomba sasa sijui tutafanya nini.
Elsewhere, the Kiambu business community has raised serious allegations against the county government's enforcement team, accusing them of harassment, intimidation and theft during operations targeting businesses without single business permits. The traders claim the fees are too exorbitant and not uniform, with some paying a certain amount while others in the same line of business are charged even more. And when they fail to meet these payments, officers confiscate their goods, leaving them counting losses.
Ile kitu imetukasirisha sana ni watu hawa, watu wa county government wa enforcement wa Kiambu, wanakuja wanachukua vitu zako kwa duka ati juu hujalipa license. Hiyo wanaitanga business permit. Business permit want it to be a law, waifanye ikuwe law na tutalipa, hatujakataa. Tutalipa, lakini waifanye ikuwe law. Wanakuja wanabeba vitu zako kazini, wanakubebea dryer, wanabeba nguo, wanabeba anything else wanaona ya maana kwa kazi yako. Hawakupatii inventory, wanakuja wanaweka. Ukifika huku unaitishwa sijui 2,000, sijui pesa ngapi, wapatie pesa wakurudishie vitu zako. Tuko na court order ya kusema hizo vitu zilichukuliwa zenye zote wamechukua, this is the court order, zirudishwe zote. Wamekataa kurudisha, ati mwenye ni mkubwa wa huku hayuko karibu. Tunauliza ule mtu wako kazi saa hii ni mtu gani ameemployiwa kazi hayuko kwa ofisi saa hizi?
Tunapigania haki ya wanabiashara. Yote ambayo tunapigania ni vitu ambazo ziliweza kubebwa na watu wa county government, ambapo hawakuja na hawakuwa kisheria, ambapo wanafanya mambo ambayo si mazuri. Tungeomba kama county government, wale ambao watu walibebewa vitu waweze kurudisha kulingana na koti.
Ja kwangu aanze kuchukua vitu zangu, hajaniandikia hata ni nini amebeba. Huyo sio mwizi, huyo ni mwizi. Alafu huyo mwizi anashika watu, wanakuja wanaleta police station, ati anataka kuwapeleka kotini, yeye ni yeye afuati sheria, na mimi nimepetition constitution niseme county government haifuati sheria, kutengeneza sheria jinsi inavyofaa. Ndivyo wakienda kuitisha hiyo yenye wanaitisha business permit ikuwe kwa sheria. Hakuna mwanabiashara amekataa kulipa kama ni sheria, lakini sasa hatujui ni nini yao wanaitisha.
Elsewhere, Samburu County, among the most remote